Mambo vipi popote pale ambapo unatufuatilia, hii ni SNS na hii ni TheOutsiders Podcast. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nipo na jopo langu nililotumia katika uchambuzi wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine, uvamizi wa Urusi. Leo ni mwezi mzima, mwezi mmoja umetimia tangu mashambulizi hayo ama uvamizi huo utokee. Ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi uliopita na leo ni tarehe 24 mwezi wa tatu. Mwezi mzima huu Ukraine hapakaliki. Nipo na DJ Sma kulia kwangu pamoja na Jimmy Chansa. Guys, ni kama tuna mwezi pia tangu tukae mara ya mwisho, si ndio?
It's true, it's true.
Mm-hmm. Mambo yamekuwaje katika kipindi hiki chote tangu tukae pamoja?
Aise, kuna mambo mengi sana yametokea.
Ninyi wenyewe personally.
Eh.
Jimmy, nafahamu una single mpya by the way.
I think of course. Tumetoa jana. I Do iko kwenye digital platform zote.
Okay. Mm-hmm. Nataka nijue personally kwa Sma pia. Tangu kipindi hicho tukae, how have you been mzee?
Bana, mimi nashukuru Mungu. Nimejifunza ku appreciate the small things which are very large. Na afya ni mzima. I could come here. So the rest of the things ni vitu ambavyo vikipatikana it's okay, visipopatikana it's okay, lakini namshukuru Mungu, I'm good.
Okay. So last time nilivyowatambulisha ninyi, sema kwamba wewe ni DJ, Jimmy ni daktari lakini pia ni mwanamuziki na nini. Watu kidogo walikuwa skeptical na wasiwasi kwamba hawa watatupa madini kweli, lakini ninyi wenyewe mliona reaction ilivyokuwa ni kwamba kweli mlithibitisha ni watu ambao mnafuatilia. So mimi mwenyewe nilikuwa proud na kile tulichokifanya last time. Kwa naamini kwamba uchambuzi huu upo in good hands.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Sahihi.
Na mimi naomba nikushukuru sana kwa sababu you took a risk kuchukua watu. Mimi ni DJ. No one would have believed tunaweza tukaongelea vitu. Yule ni mwanamuziki na ni doctor.
Mm-hmm.
No one would have believed.
Yeah.
So you took a risk na umetupa platform na fursa nzuri sana. Na nashukuru Mungu na kwamba si hatuja ku let down, na washabiki wa SNS wametupokea vizuri.
Kabisa.
So thank you very very much.
Amen.
So hii ni kwa sababu mimi nawafahamu personally, nikajua kabisa lazima mdeliver, sio? So thank you guys kwa mara nyingine tena kuwa hapa pamoja. Kabla tujaingia hapa, nataka niwape kama tulipofikia so far. Leo kama ambavyo nimesema ni kwamba ni mwezi mmoja tangu uvamizi wa Urusi Ukraine. So Rais Volodymyr Zelensky amewaomba watu popote duniani waingie mtaani ili waandamane kuonesha support kwa Ukraine katika kipindi hiki ambacho tunaadhimisha mwezi ama wanaadhimisha mwezi mmoja tangu uvamizi wa Urusi. Hatua hiyo imekuja wakati ambapo mkutano wa dharura umeitishwa wa NATO hapo Brussels, ambapo Rais wa Marekani Joe Biden atahudhuria. Viongozi wa NATO watakubaliana kuongeza majeshi yake katika nchi za Ulaya Mashariki, Slovakia, Hungary, Bulgaria na Romania. Hii mtaniambia ina maana gani? Mimi nahisi kama watu wanaanza kujihami tayari kama jina lao na azma yao ilivyo. So kuna mji wa bandari huko kusini mwa Ukraine unaitwa Mariupol. Huu ndio unashambuliwa sana sasa hivi, ambapo watu karibu 100,000 wamekwama, hawana chakula, hawana maji, hawana umeme. Nitawauliza kwa nini Mariupol ni mji ambao Urusi imekaa sana pale na kwa nini ni muhimu kwake. Lakini sasa hizi hapa ni statistics ambazo sijui kama ni za ukweli. Lakini Ukraine na NATO ndio wanasema inatokana na wanajeshi wa Urusi ambao wamekufa so far. Hii mtaniambia kwenye sources zenu pia kama tunaweza kuverify ama kama ni kweli. Wanasema kwamba mpaka sasa tangu mwezi katika kipindi cha mwezi mmoja wanajeshi 7,000 mpaka 15,000 wa Urusi wameuawa. Lakini pia waliojeruhiwa wanafikia karibu 30 mpaka 40,000. So haya ni miongoni mwa ambao tutaanza nayo kwanza. Na hili swali la casualties na waliokufa, nianze na wewe DJ Sma. Do you think ni kweli Urusi wanajeshi wote wameuawa?
Hapana.
Ama ni propaganda?
Hapana. Na nitakwambia haijawahi kutokea katika historia ya vita, eh? The most comprehensive propaganda campaign kama kwenye vita hivi. This is the most comprehensive propaganda campaign kwenye vita. Yani siku zote wanakuambia the first casualty of war is the truth. Ndio kitu cha kwanza. Na propaganda is as important as the hardware. Kwa hiyo hii vita vimekuwa vina propaganda kubwa mno mno mno. Kwa hiyo hizo mimi kwa kweli siwezi binafsi siamini kwamba ni ukweli.
Mm-hmm. Jimmy.
Sasa taarifa zilizokuja, of course mimi source nimeangalia sources nyingi, wanasema ni wanajeshi takriban 9,000 mpaka 15,000 ambao wamefariki wa Kirusi. Too bad ni kwamba kwa sababu dunia imeungana na Ukraine, kwa hiyo hatusikii sana taarifa mbaya za Ukraine. I believe kama Urusi inawezekana ni kweli hawa watu ndio wamepoteza maisha wanajeshi specifically, lakini pengine Ukraine amepoteza wengi zaidi ya hao. Sitaki kujikita hapa, lakini what I know is plan ya Urusi kuingia Ukraine imefeli kwa sehemu moja ama nyingine, kwa sababu kama mbili tatu hivi. Kipindi Putin ana launch hii operation ambayo aliita special operation, special military operation kwenda Ukraine, alienda kama liberator, hakutegemea kama kungekuwa kuna vizingiti vingi. Kwa hiyo hii resistance iliyokuja inayohusisha wanajeshi lakini pia raia wa Ukraine inawezekana ndio imesababisha majeruhi wengi zaidi na vifo vingi zaidi vya kijeshi. So I think kwa kuangalia plan yake ilivyoenda, it might be true, lakini the real number ni ngumu sana kupata, hasa muda huu wa vita ambapo kila mtu anavutia kwake. Kwa hiyo I think it's a 50-50. Siwezi nikavutia kwangu au nikavutia kwa mtu mwingine. So inawezekana kwa sababu ni vita na vita watu wanakufa, lakini pia inawezekana ni propaganda pia, kwa sababu propaganda pia ni silaha ya vita.
Okay. So leo Rais Zelensky ametoa huo wito kwamba watu wajitokeze mtaani waandamane ili kumpinga au kupinga uvamizi wa Urusi na vitu kama hivyo. Sma, leo ni mwezi mzima. Mwanzoni kwa ile nguvu ya Urusi tulikuwa tunaifahamu, watu walijua wiki ni nyingi sana mpaka atakuwa shamtoa jamaa ameshakimbia. Hiyo ikoje? Ni disappointment kubwa kwa Putin
Naweza nikasema ndio, ila naomba nielewe kitu kimoja, na nianze kwa usemi wa rais wa 32 wa Marekani, Roosevelt. Anasema hivi, in politics nothing happens as an accident. If it happens then you can bet it was planned that way. Kwa maana kwamba kila kinachoendelea hakijatokea kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho kimekuwa kikiplaniwa. Cha pili, hivi vita vimekuwa prolonged tofauti na mwanzo kwa sababu kuna a lot of players behind the scene ambao ndo wamepelekea. Na alichosema ndugu yangu ni kweli kwamba Putin alitegemea ataingia kama as a liberator, watu watampokea kama walivyofanya na nini Crimea, lakini hali imekuwa ni tofauti. Na hivi vita vinaweza nadhani vinaweza vikachukua hata miezi, kwa sababu moja, kwa sababu kuna kitu kinaitwa war profiteering. Hivi vita vinavyopigana kuna watu wanafaidika sana. Kwa upande wa mmoja nitaanza kukwambia so far Total Energies faida yao ya kwenye mafuta, kwa sababu bei zimepanda mafuta, faida yao imeongezeka by 300% which is equivalent to 6.2 billion. Sawa. Shell bilioni, faida yao zimeongezeka kwa asilimia 300.
kwa Kiswahili.
Kwa maana kwamba ukizitranslate ukizitafsiri kwenye hela ni sawa sana 6.2 billion. Sawa. Shell faida yao zimeongezeka katika, yani ndani ya miaka 8 hawajawahi kupata faida kama hizi, ambazo ni wamepata faida ya 19 billion. BP wamepata faida ambayo hawajapata ndani ya miaka 8 ambayo ni 13 billion. Ukija Exxon Mobil, ukija Aramco ambayo ni ya US, ya Saudi Arabia, wamepata faida ya asilimia 110, 124 ambayo ni sawasawa na 11 billion, 110 billion dollars, bilioni 110. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa profiteering, na ili uelewe, kuna mtu anaitwa David Bowie ambayo ni member of parliament wa Ireland, ndo utazipata hizo nani. Kwa hiyo vita havitoishia hapa. Ukiingia kwenye Lockheed Martin ambayo ndo nadhani mnajua kuna silaha zinazoenda Javelin, kuna Stingers na vitu vingine. Vile vitu vinavyoenda vinalipiwa. Kwa hiyo ni faida kubwa mno sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wanafaidika na hivi vita, so havitochukua muda. Kadri vinavyoendelea ndio ujue kuna watu wanafaidika behind the scene. Yes.
Labda ufafanue kidogo faida inakujaje katika nyakati kama hizi zaidi ya mauzo ya hasa hasa kwenye mafuta hapo, kwa sababu ukiangalia bei ya mafuta Marekani wanalalamika sana.
Yes.
Faida haya makampuni imeongezeka vipi kwenye kipindi cha vita?
Sawa. Nilivyoanza nikakwambia kwamba hii issue ina layers, na kitu nilichojifunza ni kwamba kuambia watu, kuaddress watu kutokana na uwezo wao, upeo wao wa akili. Kwa hiyo kwenye layer ya juu kabisa ni kwamba kuna inflation Marekani.
Na Europe kutokana na mfumo wao wa kiuchumi. Mfumo wao wa kiuchumi is no financial. Kuna wenzao ambao wanatumia mfumo wa kiuchumi ambao ni physical economy. Sawa. Sasa kilichotokea 2008 ambao unadhani unakumbuka kulikuwa kuna nani wa kiuchumi kabla hata vita havijaanza, inflation ya Marekani ilikuwa ishaongezeka, sasa hivi imefika 8%, UK 6.2. Vita hivi vimesababisha inflation iongezeke kwa sababu supply and demand, na sio kwamba mafuta yamepungua, lakini ni kwamba watu wakitegemea kwamba kitu fulani kesho hatutokuwa nacho kinasababisha demand iwe juu, you know the demand and supply. Kwa hiyo najaribu kutafuta njia ambayo ni rahisi zaidi ya kupelekea. Kwa ufupi kabisa, kulikuwa kuna inflation kabla hata ya vita kuanza. Vita vimekuja vimesababisha tena inflation iongezeke. Kwa hiyo watu wanafaidika kutokana na kwamba kama mafuta wao walikuwa wanauza kwa 100,000, sasa hivi obvious watu wana stock zao. Na sasa hivi unauza kwa 200,000, ina maana margin yako tayari imeshaongezeka. Umeelewa eh? Na silaha zinavyouzika watu wana nani, watu wanafaidika nazo. Sijui kama najitahidi sema kuisimplify.
Yeah, ina make sense, lakini nadhani moja kati ya sababu, Jimmy, tunakubaliana, inaweza ikawa ni kwa sababu Marekani tayari kwa mujibu wa vikwazo ambavyo wamemwekea Mrusi ni kuzuia uingizaji wa mafuta yote, mafuta na gesi kutoka Urusi, si ndio? Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni mojawapo ya sababu, lakini nataka nijue option, alternative ya Urusi ni nini, ya Marekani katika mafuta, kwa sababu naona ni uamuzi hatari kidogo.
Kwa sababu kwa upande wa biashara, of course watengenezaji wakubwa wa mafuta na gesi walikuwa ni Mrusi mwenyewe, Qatar na Marekani. Kuna task force ambayo Marekani kaiandaa ya kuhakikisha kwamba, of course sio kwa muda mfupi, kwa sababu Russia alikuwa ana produce sehemu kubwa sana ya mafuta ya dunia. Kwa hiyo task force yao ni kuhakikisha kwamba katika huu muda ambapo dunia inahangaika hasa katika source of energy ya mafuta na gesi yaliyopo yale kwanza, cause I remember Joe Biden aliruhusu reserve la takriban lita milioni 30 ziruhusiwe kuingia kwenye mzunguko. Kwa hiyo lazima of course pain wata ifeel watu watumiaji wa mafuta lazima wata feel pain. Ndio hiyo anasema ndugu yangu kwamba kuna watu wana make more money kwa sababu commodity imekuwa rare na watu wanaitaka sana, lakini pia iliyopo inatumika katika zile sehemu za msingi tu. Lakini sehemu ambapo nataka nitofautiane na ndugu yangu hapa ni kwenye swala zima la vita hii kwa sasa hivi, the whole month recap. Urusi amefeli kwa sababu nyingi nyingi sana. Nitarudia. Urusi, I know kuna watu wanamfurahia Mrusi, lakini Urusi amefeli kwa sehemu nyingi nyingi sana. Cha kwanza, dhima yake ya awali kabisa ya kwamba aingie kama mkombozi, kwamba nchi ya Ukraine inatawaliwa na a puppet government, serikali ambayo inatumia maoni ya magharibi kuwatawala. So angeingia mle ndani ingekuwa ni kama sisi 78 tulivyoingia Uganda, Kampala, Nyerere alivyoingia kule alipokelewa kwa sababu Nduli alikuwa anawakandamiza watu. Lakini kwa namna ya pili, Crimea walivyochukua Crimea 2014, it was very easy kwa sababu kuna vitu vingi walikuwa hawajui kama watu wa Ukraine. So watu wa Ukraine, Western countries, nchi za magharibi, kutokea mwaka 2014 zimeconduct a lot of military seminars kwa watu wa Ukraine za kujihami. Wanatumia kitu kinaitwa command mission, ambacho kila askari hata kama ni wa cheo kidogo anaweza kufanya maamuzi ya kibunifu kwa muda husika. The creativity is very high, so they use anything that they have. Kwa hiyo wana ari ile kubwa. Hiyo ari ilishawahi kuwasaidia Warusi hawa kipindi huyu nani Adolf Hitler anafanya kitu kinaitwa Operation Barbarossa kuingia Urusi. Kipindi cha Soviet Union walikuwa yaani jeshi ni changa, lakini lina watu wengi wenye ari. Ari ina sehemu kubwa sana kwenye nani vita. Lakini pia kitu cha mwisho, majenerali takriban 4 mpaka 6 wamekufa kwenye hii vita wa Kirusi kwa sababu moja, they opt to use kitu kinaitwa leading from the front. Wao wanaenda mbele kabisa kwenye field kuangalia how is the typical condition kwa muda huo. Kwa hiyo wanakuwa pro and open target, cha kwanza. Cha pili, pia wanatumia system ambazo sio za short range hizi kama hizi za radio call kwa kutuma taarifa. Wanatumia hizi simu za kawaida ambazo is very easy to intercept. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ambapo kwa muda huu watu wanaanza kuhoji, je, ule ukubwa wa Urusi tuliokuwa tunauona kwenye vitabu katika vita, practicality yake ikoje? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapo ambavyo vinamcost Mrusi, na kipindi hicho hicho nchi yake ndani watu wanamdhoofisha kwa kumpa vikwazo vya kiuchumi. So even if itakuwa Mrusi atang'ang'ana vipi, ili kovu ataishi nalo kwa muda huu. Kuna mambo mengi, sio taifa la kupuuza kama tulivyosema mwanzo, lakini be it kuna wanufaikaji, kuna kuuza silaha, kuna propaganda, hata habari zinatengeneza fedha sasa hivi kuliko mambo yalivyokuwa kimya. Ni ubinadamu na utafutaji, lakini mawazo yangu katika hii situation yote ni hayo.
Last time we got too technical on the military side. Leo nataka kuongea zaidi kwenye geopolitics. So sitaki kuingia nani. Vita vilivyoanza, kama unakumbuka, Mrusi alikuwa anasema kwamba wanajeshi wasaliti jeshi lao, ni rahisi kuongea nao na vitu kama hivyo, lakini as it went akaja kugundua kinachoendelea. Na kipindi cha kwanza, in reality tumeshasikia wale jamaa NATO na nchi zingine, they are providing support ambayo haijawahi kutokea katika sehemu zingine. Kwa hiyo intelligence yote inayofanyika Ukraine yote ni ya kutoka NATO. A lot of electronic warfare kinachofanyika pale ni za kutoka kule. Command statistics and everything and wanahitaji mbinu, kila kitu zinatoka kwao. Kwa hiyo alichoingia Mrusi, alichotegemea mwanzo ni tofauti, na ndio maana sasa hivi amesha adapt, kabadilisha mbinu. Sasa hivi anatumia mbinu mbili. Ya kwanza ni siege, kwamba anazunguka sehemu anakata nani supplies zote, hampati nani, hampati umeme, hampati chakula, hampati any resupplies, kwa sababu Ukraine kama Ukraine vyombo vyake vya kivita na nani vyote 98% ameshavibomoa. Ndio maana sasa hivi wanategemea zaidi baadhi tu ya vifaa kama Javelin na Stinger missiles na guerrilla warfare. Alafu Mrusi kabadilisha tactics, anafanya nani seek and destroy, tofauti na alivyokuwa anaingia mwanzo. Kwa hiyo ameshabadilisha tactics, lakini kutokana na kwamba nilishasema mwanzo haijawahi kutokea vitu ambayo ina propaganda kama ya safari hii. So propaganda inayotokea upande wa Ukraine ni kubwa mno kiasi kwamba unaweza ukahisi yeye ndo anaoshinda, lakini kwa mtu yote mwenye akili ukimwangalia Zelensky na anavyotapatapa, leo ataongea hivi, jamani sisi tunashinda, tushawaua huku, tusha destroy hivi, mara anasema njoni tuongee, huko anawaambia jamani tupeni msaada, mara huko anawaambia jamani tunakufa, tunahitaji nani. Kwa hiyo unamuona ukijoin the dots unakuja kuona kwamba reality ni tofauti. Kuna a lot of details, kuna sehemu nyingi sana ambapo majeshi ya Ukraine wamesurrender. Kuna sehemu nyingi sana ambazo nitakutolea mfano Ghost of Kiev, kama unakumbuka mwanzo ilivyoanza ile propaganda, yule mwanarubani wa Ukraine ambaye kapiga nani ndege tani ndani ya siku moja, that was propaganda. Kuna ile Miss wa Ukraine ambayo kavalishwa na nini kwamba anapigana, that is propaganda. Kuna wale ambao the Snake Island ilisemekana kwamba mnakumbuka waliambiwa na meli ya Kirusi kwamba jisalimisheni, wakasema go f yourself na nini, kwamba alafu akauawa kwamba wamekufa kishujaa. Imekuja kugundikana kwamba yote ni uongo, wako hai na walijisalimisha. So there is a lot of propaganda huko behind the scene, kuna vitu ambavyo hatuvioni. Mrusi kashabadilisha tactic and it's working. It's not what he expected, lakini hali halisi ni tofauti, ila cha msingi zaidi ni geopolitics kinachoendelea. Kuna kipindi ambacho kama unakumbuka Mrusi nani Zelensky mwenyewe alisema akisema kwamba sisi tuko tayari kuachana na azma yetu ya kujiunga NATO, sawa, ambayo ilikuwa ni sharti namba 1 la Mrusi. Ingekuwa nchi za magharibi ni kweli wanataka kusababisha vita viishe, wangemsupport ile. Instead what happened?
Marekani wametangaza kwamba wanapeleka msaada wa $900 million, wanapeleka vifaa. Kwa hiyo vile vita hawataki viishe sasa hivi. So ndio maana nakwambia there's a lot of geopolitics mule ndani. Na tutaenda hapo mbele tutakuja kuongelea kuhusu biological weapon labs ambazo ziko mule ndani. So kwa ufupi, kwa mpaka hapa naomba niishie hapo.
Nikuulize, Joe Biden ameshasema kwamba Putin ni mhalifu wa kivita na kilichotokea huko uvamizi wa Ukraine unaitwa ni uhalifu wa kivita, war crime.
Sawa.
Ni ndivyo ambavyo unamtafsiri Putin na Urusi pia?
Siwezi nikakubali, siwezi nikakataa. Kwa sababu gani? Mimi watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Si support upande wowote, ila kitu ambacho mimi niko dhidi yake ni double standards. Ndo kitu ambacho niko dhidi yake. Sasa naomba nikurudishe nyuma kidogo, sawa? Ndio maana nakwambia ukimnyoshea mtu kidole kisha uko sawa. 1999 kwenye Congress na Senate, Joe Biden alikuwa ana advocate na kaongea twende tukaibomb Belgrade. Unakumbuka vita vya Kosovo? Aliongea na yeye ndo alikuwa anatoa msisitizo wa kwenda kuvamia pale. Joe Biden amekuwa kwenye career almost more than 40 years, na ukifuatilia katika kipindi chote kuna vita vingi sana vimepata. Marekani tukisema sasa tuingie kwenye uhalifu wa kivita, inawezekana ndio au inawezekana hapana kwamba kinachofanyika pale ni uhalifu wa kivita. Lakini tukirudi nyuma kidogo, kuanzia 2011 mpaka sasa hivi Marekani amesha fly 200 100,000, yani 100,000 isavu nani, drones 100,000. Ndani ya drones 100,000, mashambulizi ya drones wameua raia, acha maadui walikuwa na nani, raia inasemekana the minimum na nini 22,000 watu raia 200,000, 22,000, wengine wamesema inaenda mpaka 48. Kuna jeshi la Guantanamo Bay. Guantanamo wamekamata watu 786. Katika waliokamatwa hawajapelekwa mahakamani, hawajafanyiwa trial yoyote, hawajapewa lawyers wowote. Kuna vitu vingi sana vinavyopatikana. Afghanistan walikuwa kinaitwa Ingram base. Kuna uhalifu mkubwa sana wa kivita umefanyika pale. Iraq is the same. Kwa hiyo na wao wenyewe wana track record ambayo sio rafiki wala sio nzuri, na wao wenyewe walivyoshutumiwa Umoja wa Mataifa kwenye mahakama ya kinani, walikuja juu sana wakakataa na wakajitoa. They are no longer member of the International Criminal Court, which means, what does it mean? Ina maana huwezi kuwashtaki kwa sababu wao sio member. Umeelewa? Afghanistan kuna kipindi hapa juzi kati walikuwa walishambuliwa, sawa, wakapigwa, akauliwa mwanajeshi mmoja. Reaction yake, what did they do? Walienda wakaua raia 17. Kamanda wao waliowaambia na nukuu, shoot first, ask question later. Wakaua raia 11 and hakuna kilichofanyika kwao. 1983 walipiga ndege ya kivita ya Iran, na kipindi kile ndo George Bush alikuwa anapiga, alikuwa kwenye kampeni za kuchukua nani urais. Akaulizwa, akasema, I don't care about the facts. The facts is what we say are the facts and I don't care, we can do whatever we want to do. Sawa. Kwa hiyo wao wenyewe they are not clean. Inawezekana, and hii haimaanishi kwamba kama huyu kampiga imaanisha na huyu apige kwamba anasafika, kwamba yeye ni msafi. No, inachomaanisha kwamba double standards, that's exactly what I'm against, kwamba na wao wana historia ya kukiuka haki za binadamu. Yes.
Swali hilo kwako Jimmy, huyu jamaa Mrusi ni mhalifu wa kivita kama ambavyo Marekani na NATO wanasema?
Hilo ni swali rahisi kuliko yote. Kutokana na Geneva Convention ambayo imekuwa ikitumika kama reference ya mapigano na vita direct, Putin ni mhalifu wa kivita. Hata mtoto mdogo anajua hilo swala. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, sehemu yoyote Marekani ana uchafu wake, Mrusi ana uchafu wake. Lakini sehemu yoyote ambapo Mrusi alihusika, uchafu wake ni mbaya kuliko Marekani. Takukumbusha vizuri. Tuende pole pole. Rafiki yangu hapa Asma kaongelea kuhusu Asma kaongelea kuhusu kuipiga Belgrade Yugoslavia.
Asma. Yeah.
Sawa. Yugoslavia 95 ilisababisha mauaji ya kimbari ya Wabosnia. Sawa, kwa sababu ya udini, ni Waislamu wengi, kwa sababu wale walikuwa ni Orthodox Christians. Lakini nchi kama Slovenia, Herzegovina, Macedonia zilijitoa kwenye umoja wa Yugoslavia vizuri tu bila shida. Achana hiyo, kwenye vita ya Vietnam, Vietnam War ya 55 mpaka 75, Mrusi wa komunisti ambao alikuwa yeye na Mchina wake waliwasupport North Vietnam, wa Marekani wakawasupport South Vietnam. Walivyoshinda vita, matokeo yake walisababisha Cambodian genocide, mauaji ya kimbari ya Cambodia, ambapo watu takriban milioni 2 walifariki wa Cambodia chini ya Pol Pot. Sawa. Hiyo ni kwa uchache tu. 99 Marekani ilimpiga Yugoslavia kwa sababu alikuwa anaikandamiza Kosovo. Na kila mtu alikuwa anajua, na ndio maana mpaka leo Putin anakumbushia kwamba kwa sababu nyie 2008 mliwatambua Kosovo kama nchi huru, na sisi tumeitambua Crimea. Sawa. Kwa hiyo kila mtu ana mabaya yake wote, lakini ubaya unaoongozwa na serikali za komunisti ni mbaya sana, kwa sababu huwa ndio namba moja katika kukandamiza haki za binadamu. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Kuna kwenye ile skendo ya Cuban Missile Crisis ya 62. Sawa, kipindi hicho John F. Kennedy ndio rais wa Marekani, huku na mtu anaitwa Nikita Khrushchev. Baada ya Nikita Khrushchev kuwapa silaha Cuba, kuna kitu kinaitwa National Security Council ya Marekani. Sasa kuna executive committee yake inaitwa ExCom. Walisema hivi, as long as tumejiridhisha kwamba Cuba ina silaha za nyuklia na hizi silaha za nyuklia ni za Kirusi, kwa vyovyote vile ni za Msovieti, kwa vyovyote vile zinatulenga kutupiga sisi. Sawa, tufanye leo a direct full scale invasion ya anga na ya ardhini kwa Mcuba. Sawa, Kennedy alikataa. That's the difference between Warusi na Wamarekani. Kennedy with the part of humanity alikataa, akasema tukifanya hivyo itakuwa ni vita kubwa sana. Vita kubwa sana. Tuizunguke tu Cuba kwa meli za kivita na tusiite blockade. Blockade ni lugha ya kijeshi ya kuzuia nchi nzima kupokea chochote au kutoa chochote. Ndio hii wanaofanya hapo Mariupol, hiyo inaitwa siege kwa sababu ni sehemu ndogo. Ilikuwa ni sehemu ndogo inaitwa siege. Ila ilikuwa ni nchi yote ni blockade. Akasema lakini blockade ni lugha ya kivita. Tukisema tunafanya blockade, Mrusi atajua tunapigana vita na nchi nyingine, kwa itakuwa ni nini? Taharuki, na inaweza ku escalate kwenye vita, full scale war. Akasema tufanye naval quarantine kwa sababu sisi tuko kwenye umoja wa nchi za Kiamerika, OAS, Organization of American States. Tunaweza tukaitumia hii kuzunguka tu Cuba isipokee wala kuingiza silaha. Sawa? Ila tusiengage kwenye issue yote ile. That's where Nikita mwenyewe alisema kwamba Kennedy he's just a boy, hana maamuzi ya kianaume, kwa sababu tayari mwaka 61 walishagombana kuhusu the Berlin Crisis, 62 wakagombana kuhusu issue ya nani Cuba. Sawa? Ila ule utu wa kukataa kuingia Cuba, that's the part of humanity, kwamba kwa sababu yeye hapotezi chochote kama head of state. Akisema bana we have to do this, watu wanafanya. Na alichokifanya alitishia tu mpaka hiyo issue ikaisha mwanzo mwisho. Sawa? Lakini hiyo ndio tofauti ya yeye na nchi za mashariki ambao ni hao ni Warusi. Mrusi alisema tarehe 22, alisema it's a special military operation. Tarehe 24 kaingia nchi. Sawa? Kwa hiyo kila mtu ana mabaya yake, lakini Putin kwa kuangalia tu anapiga sehemu za makazi, anapiga hospitali. Juzi amepiga hospitali ya mama wajawazito na watoto. Huyu mtu hata unaliangalia sawa ni yeye ana ajenda zake, lakini kwa sababu if kama tutakaa hapa tuseme kwamba kila kitu ni propaganda, then everything is lies. Maybe there's no war. Hey, if everything is a propaganda, kama tukiamua kwamba kila kitu kitakasema tukisema ni propaganda, maybe hata vita haipo, pengine ni propaganda pia. Lakini mbali na hayo yote, Russia sehemu zake kubwa alizozishikilia mpaka sasa hivi, Donbass ambayo ilikuwa ni sehemu yake, Crimea, Kharkiv, na anataka kuingia Kiev. Kuna sehemu inaitwa Makariv ambao jana wa Ukraine wamerudisha kwenye himaya yao. Kwa hiyo for a very simple answer from a very simple question ulioniuliza, Putin kwa kuangalia Geneva, mtu yote asiyejua Geneva akagoogle tu pale Geneva Convention inaelekeza nini. Sawa, kashambulia raia, sawa, na mpaka sasa hivi vifo vya raia wa Ukraine ni zaidi ya 900.
Majeruhi raia ni zaidi ya 1500. Sawa, kwa hiyo mpaka hapo ni mhalifu wa kivita. Sawa. Kama kuna sehemu ambapo Marekani pia na hizo, there's a principle ya kufanya kila kitu. Siku hizi yani uzuri sasa hivi dunia imekuwa ni tofauti, sio kama zamani. Zamani unaweza ukaua watu usiambiwe na mtu yoyote mpaka miaka 10 ipite, si ndio? Sasa hivi kuna kitu kile kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Waga ile cha kupiga kura online, mimi sikijui vizuri. Unaitwaga nini? Petition. If you're sure of what you, if you're sure kwamba bana katika hili mtu huyu amefanya hivi, you can sign a petition kwamba huyu kweli mwaka fulani alifanya kosa.
Online petition, yeah.
Lakini kama mtu alifanya kosa, taarifa zao naziamini kwamba mtu alifanya kosa, kwa nini usite pia propaganda? Kwa sababu of course nandi aliwapiga Yugoslavia 99 Marekani. What if that was a propaganda too? So inabidi tutatue tatizo letu tulilonalo sasa hivi, because everybody knows kwamba Ukraine kuna vita na Putin inawezekana kweli ana mashiko, kwa sababu hata Marekani kipindi kile cha Cuba ilikuwa haimuhusu, lakini walipolita silaha alikuja juu akasema huyu Cuba bana yuko karibu yangu, mimi mtanipiga nyinyi. Sasa Russia kwa malengo yake yuko sawa, kwa usalama na malengo yake yuko sawa, lakini njia aliyoitumia ndio sio sawa. Kwa sababu hata kipindi hicho Cuba ni nchi huru. Alivyoona tu Marekani anasema huyu bana na Msovieti wameungana, alafu kuna hapa measles, huyu ni mtu hatari. Sasa lakini hakuingia kwenye ile nchi akafanya kama alivyofanya hapa. Walisumbua na Fidel Castro kwenye vita tu ya mdomo. Hawakutuma watu na nili. So kuna vitu vingi vingi, of course kila nchi ina mambo yake, lakini Putin for this he's a criminal for.
Okay, kama ikibainika ni hivyo, vita ikaisha, maisha yakaendelea, impact ya hiki kuitwa hivyo ni nini?
Mara ya mwisho nilisema this is the beginning of the end of Putin. This is the beginning of the end. Ni mwanzo wa mwisho wa Putin. Kwanza kabisa jana, a special envoy of Putin anaitwa Anatol Chubais kajiuzulu. Ndio mtu mkubwa kabisa aliyejiuzulu kwa muda wa vita. Alikuwa ni special envoy kwa Turkey. Special envoy maana yake kwa Kiswahili ni mshauri na mwakilishi wa karibu sana wa rais. Sawa, kamejiuzulu jana usiku. BBC wametangaza. Kama mtu anataka kumjua atamguga tu Anatol Chubais.
Watu watakwambia propaganda, BBC, Western media hizo.
Western medias, they've been giving us the information way back. Why should we be, kwa nini tuwe biased kwamba hii ni propaganda, hii sio propaganda? Basi pengine pia ukimwi haupo. If everything is propaganda, then everything will be propaganda. Sawa. Russia naye ana propaganda zake. Sitaki mimi niziongelee hapa kwa sababu wanasema vita yao nchi yake na support, lakini picha tunaambiwa na upande wa pili ni nyingine, si ndio? So mimi ndio mimi sijikita sana, mimi huwa sikanushi taarifa mpaka nione na source nyingine ya taarifa. Ukiangalia sasa hivi kwenye mitandao yote taarifa tunazopewa numbers ni hizi hizi. Then wewe unasema propaganda, taarifa zako unazipata wapi? Kama una uhakika na taarifa zako, you can do a petition kwamba is ABC, kwa sababu dunia haiwezi kuishinda. Hata Marekani anaweza kuwa na nguvu lakini hawezi kuishinda dunia. Sawa. Na swali moja tu la kizushi. Estonia ni moja ya nchi ambazo zilitoka na Soviet Union, lakini yuko hivi na NATO. Mbona yeye hajawahi kusumbuliwa? Latvia, mbona hajawahi kusumbuliwa? Kwa sababu kuna majeshi ya NATO mpaka leo yako Latvia, Estonia. Mbona hajawahi kusumbuliwa yeye? Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini Putin anaweza kuwa yuko sawa kwa anachokitaka, lakini approach yake ni mbovu. Mariupol Putin hajataka leo. Mariupol, kwa watu wasiojua, ni sehemu sahihi sana, ni bandari muhimu sana kwa Ukraine. Kwanza kwa biashara, lakini pia kwa jiografia. 2010, not 2010, I mean 2013, Putin kipindi kile rais alikuwa anatoka madarakani, Viktor Yanukovych wa Ukraine, alikuwa ni mshikaji wake Putin sana. He was a pro-Russian. Alikuwa ni support sana Russia. Na Putin alimwambia bana, nitakuuzia mimi, nitakuuzia gesi kwa punguzo la bei la 30%, lakini utaruhusu naval fleet ya Kirusi ifike mpaka Mariupol. Yaani meli zetu za kijeshi zikaribia, yani ziwe zinakaa kwenye bandari ya Mariupol bila shida. Kwa Mariupol sio issue leo wala jana, kwa sababu kwa nchi ambayo ina nguvu kubwa ya maji ya kijeshi kama Russia, of course bahari yote kwake ni sehemu sahihi. Kwa hiyo ni sema anayotaka, ni sema aliyotaka, sio leo sio jana, muda mrefu sana kwa Mariupol. Kwa hiyo Putin approach yake ni mbovu, na I'm not sure cycle yake, that his inner cycle wanashauriana nini, kwa sababu the bad thing about Putin, haonekani sana kwenye hadhara. Kwa hiyo hatuwezi tukajua situation yake, na makamanda wengi wa vita wao ndo wanafanya hivi, we'll never know. Wanakwambia hata Hitler kipindi anafanya vita ya mwisho ya pili ya dunia mwaka 44 alipata kitu kinaitwa Parkinsonism. Alikuwa anatetemeka mkono wake wa kushoto kwa kutaka sana kuonekana public, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba huyu ni mtu mwenye nguvu, he's mighty. Ni yani kuna picha fulani una print ukimwona wanasema, ah, kumbe boss naye bana huwa anaumwa, boss naye huwa ana emotions. It might be at some point akina Putin pia wanakuwa emotions.
Nimeiona hiyo pia na wengine wanasema ni part ya propaganda kwamba ni mgonjwa wa Putin.
Kwa hiyo hatuwezi tukajua mimi, lakini I'm sure he's human. He's human. At some point anakuwa emotion, at some point anajua kabisa hapa nimekosea, lakini ile kutoruhusu jamii kumuona au public kumuona. Volodymyr, our comedian Zelensky, tunamuona kila siku yeye maskini. Atajirekodi video hii, atajirekodi video. Na kama Warusi wangekuwa wamepata ushindi mkubwa kwenye ground in the field Ukraine, wangeshamchukua huyu rais. Yaani hiyo ninaomba nikuhakikishie, kwa sababu he's the number one target. Kwa sababu ndio kiongozi wa serikali ambayo inampinga Mrusi. Kwa hiyo kama Urusi kwa nguvu yao inayosema kwenye vitabu wangekuwa wameipata kwenye field ya Ukraine, Volodymyr Zelensky wangeshamchukua zamani sana, zamani mno. Kwa hiyo mimi nikiunganisha dots zangu, taarifa ninayopewa na kuangalia vitu vinavyoendelea, I believe Ukraine bado inamsumbua na advance imekuwa ni kwa sababu I think ni wiki ya kwanza kabisa ya mwezi ulio ni wiki ya kwanza ya mwezi no, wiki ya mwisho ya mwezi uliopita ndio walianza kusema kwamba tunaenda kuchukua Kiev, mji mkuu. Ila imekaa ni mwezi umepita sasa. Sawa, na sio kwamba wako mbali na Kiev, wako very close to Kiev, very close to Kiev. Wako yani there is a city behind Kiev. Wanasema kuna mji unaitwa Makariv ambao wameupoteza jana. Sio kama kimji, ni kama ni sehemu fulani ambao ni road to Kiev. Wamezuiwa pale. Sasa kwa hiyo kama ingekuwa ni kweli their ground forces are that prominent, wangeweza kuchukua. It's very obvious Putin anamtaka huyu jamaa kwa gharama yote.
Do you think watampata?
I will never underestimate Putin. I will never underestimate Putin. Ukiangalia kwa watu wenye nguvu zaidi duniani, watu wenye nguvu na ushawishi, kuna rais wa Marekani Putin yuo, kuna Papa, kuna huyu mtu North Korea. Hao ni wanaume wenye nguvu duniani. Kwa hiyo Putin ni mtu ambaye kwanza amekaa kwenye ujasusi kwa muda mrefu sana. Ni KGB agent of course, kabla hajabadilishwa kuwa FSB. Kwa hiyo ni kamanda, yani principal ni kamanda. Lakini pia ni mwanasiasa ambaye kadi zake za nyuma alizoziplay zote ni kadi safi. Ndio maana amejizolea umaarufu Putin. Yani he has always been the best in playing his cards. That's why watu wana worry hili la sasa hivi litabeba mema yake yote au mazuri yake au litamchafua zaidi. Kwa hiyo mimi si underestimate Putin. Putin can do anything. Na I don't believe kwamba nguvu aliyotumia ya kijeshi ni nguvu yake yote, sio kweli. Lakini I believe pia kwamba hawezi akatumia nguvu ya kijeshi kwenye ardhi jirani akaacha jeshi kubwa nchini kwake. It's a blunder tu. Huwezi ukatoa mabeki afu na kipa naye akatoka, haiwezekani. Kipa inabidi abaki, mabeki wapande, si ndio? Kwa hiyo sijui ana tactic gani, lakini kuweza kuikandamiza Ukraine, ana uwezo huo mkubwa tu wa kivita. Lakini vita haigombani kwa namna hiyo. Vita is something tactical na strategies. Kwa kitu ambacho nina mashaka nacho ni strategies zake alizozitumia na atavyobadilika. Of course amedhibiti Mariupol, which watu wengi hawaja concentrate, hasa wa Ukraine wame concentrate Kiev. Kwa hiyo sio mtu wa ku underestimate, lakini for so far kuna blunders nyingi amefanya kama Mrusi.
Kabla hujaenda kwenye swali jingine, na nadhani unaweza kuona vitu pia ungependa kuongezea ama kuendana tofauti na
Kuongezea. Sawa. As I said kuanzia mwanzo, hii issue ina layers zake. Na kwa kweli leo nataka niongee upande zaidi kutokuwa technical, lakini inabidi kutokana na details ambazo anazitoa ndugu yangu. Na siku zote huwa napenda kutumia mifano. Mfano wetu wa Kiafrika ambao unasema as long as the lion does not know how to write, all the glory will go to the hunter. As long as simba hajui kuandika, mwindaji ndio siku zote atakuwa anapata sifa zote. So whoever controls the media will get nani. Sasa unajua unapokuwa unatoa story inabidi uitoe story yote. What caused the Cuban Missile Crisis behind the scene? Kwa nini waliamua kupeleka pale? What happened before that ni kwamba Marekani alipeleka makombora yake ya kinuclear Turkey na Italy.
Italy.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni reaction ya yeye kupeleka kule, na mpaka wanakuja kukubaliana kwamba Mrusi arudishe makombora yake ni baada ya Marekani kukubali na yeye kutoa. Kwa it was a reaction, lakini kwa nje inavyoonyesha and how the story goes ni kwamba the aggressors who is USSR waliamua waliamka tu wakaamua tupeleke makombora yetu. So inaposemwa story inabidi ije kwa ukamilifu wake. Upande wa pili, why did they go to nani kwa 2003 Iraq? Sawa, walisema ana weapons of mass destruction, na wakaingia wakafanya walichokifanya. Walivyoondoka, baada ya kuulizwa, unajua alijibu nini? It was bad intel, as simple as that. Wameingia Iraq, wameisambaratisha, wameiharibu, wameirudisha nyuma almost 10 to 20 years itachukua kurudi katika kiwango ambacho walikuwa nacho. Walipoulizwa walisema it was bad intel, as simple as that. Waliingia Libya, wakasema nini nchi inahitaji nini? Demokrasia. Kwa hiyo wao the same same script kwamba huyu ni dikteta, huyu ni mbaya. They went to Libya, wakafanya walichokifanya mpaka sasa hivi Libya inajulikana. Kabla ya hapa how advanced Libya walivyokuwa. Sawa, Libya walikuwa wameendelea sana, shule zao zilikuwa kusoma bure kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unapewa makazi bure, umeme bure, kila kitu bure, na kila raia alikuwa anapata asilimia kutokana na mauzo ya mafuta yanayopatikana Libya. That's how well wale wananchi wa Libya walikuwa na, lakini wakasema nini? They need democracy, wakaingia. Umeona? Lakini angalia, angalia sasa before and after, hali ilivyokuwa before and after. Sasa hivi Libya wako katika hali gani? Iraq wako katika hali gani? Baada ya pale, ingia Syria, angalia katika hali gani. Sawa. So kuna track record, ukiangalia utakuta kwamba jinsi uvamizi wao na siku zote wanavyosema. Lakini sasa ndio maana nakwambia kuna kitu kinaitwa geopolitics. Unaporudi kidogo nyuma kwenye upande wa geopolitics sasa ndo unaanza kupata nani. Siku ile niligusia kidogo, ndio maana nikasema kuna levels na huwa napenda kuaddress watu kutokana na uelewa wao. Siku ile niligusia kidogo kitu kinaitwa petrodollar. Sawa. In 1972 Kissinger, sawa, na Nixon wa kipindi kile walikuwa actually nikurudishe nyuma kidogo, 1920 Marekani wali seize all gold, ikawa ni mali ya serikali na everything means or security ya currency ilikuwa ni dhahabu. Kwa hiyo mafuta yalikuwa yananunuliwa kwa dhahabu, na ilivyofika 1970 72 akaenda Kissinger ambaye ndo alikuwa mshauri mkuu, and that guy is a genius. Sawa, ndo akaanzisha mfumo unaitwa petrodollar. Wakaenda wakaongea na Wasaudia kwamba sisi we will support your regime, you'll stay in power, we'll give you, tutakupa mafuta, tutakupa no, tutanunua mafuta yako, tutakupa silaha and everything. What do we want from you? We want one thing, the only currency ambayo utaweza kuuza mafuta yako ni kutumia dola. Ikasababisha nini? Ikasababisha kwamba demand ya dola ikaenda juu. Kwa hiyo the entire OPEC wakafata mfumo huo and everyone else. Kwa hiyo unajua system ya demand and supply, ndo maana the world's reserve currency is dollar. Sawa, ndo maana imepelekea in 2003 kilichosababisha Iraq kuvamiwa na wakatumia mfumo kwamba yeye kwamba ana silaha za nani, alitangaza Saddam Hussein akasema kuanzia sasa hivi nitaanza kuuza mafuta yangu in euros. Sawa, ndo wakamvamia. Libya the same thing, alianzisha African dinar kama unakumbuka, na akaprint. Muammar Gaddafi ndo alianzisha na akasimamia na akafund OA, nani, zamani ilikuwa OAU, akaanzisha mpya African Union na akasema kwanzia sasa hivi tutakuwa tunatumia African dinar which is backed by gold. Akavamiwa, same thing. Juzi kwa wakati wa Trump, wakati yuko madarakani, walisema kwamba Venezuela Maduro ni dikteta na hana haki, wakamchukua mpaka Juan Guaido ambaye alikuwa ni mpinzani, wakampeleka Congress, akaongea mbele ya Congress na wakasema huyu ndo rais tunaimtambua. Sawa, wakasema kwamba rais wa Venezuela ni dikteta na anawanani, na wakamwekea vikwazo. What happened? Ni kitu gani kilichosababisha hicho? Alisema the same thing, nauza mafuta kwa kutumia nini? Kwa kutumia euro. Sawa, lakini geopolitics zina shift sasa hivi. For the first time wakati wa huu mzozo wamempigia simu Saudi Arabia, hajapokea simu. Biden, rais wa Marekani, rais tajiri na the most powerful nation in the world, amempigia Saudia simu, hajapokea simu. Kampigia simu na iko kwenye, ukiangalia kwenye habari utazikuta. Kampigia wa Saudi Arabia, nani wa UAE, same thing. Wametuma delegation ya senior Kutoka Marekani kwenda Venezuela kwa ajili ya kuease vikwazo, kwa ajili ya kuruhusu huyo rais ambaye walimsema hapo nyuma kwamba ni dikteta na hawamtambui, wao wanamtambua Juan Guaido kwamba ndo rais. Kwa hiyo unaona kuna geopolitics and how wewe dakika moja sasa hivi unaweza kuwa mpinzani wetu, lakini ukialign na sisi tunakubadilisha unakuwa mtu bora. Yule yule ambao walisema kwamba sio rais na hawamtambui na ni dikteta, walisema tunatuma delegation yetu ya senior representative to go and talk to the president of Venezuela. Sawa, wamebadilisha kauli yao, na wakati hapo nyuma walishasema nini? Na ukifuatia Ilhan Rashid, one of the senators ambaye anaongea mambo tofauti tofauti, alilaani sana hiyo kwa kusema kwa nini munaenda Venezuela na wakati huyu ni dikteta na vitu kama hivyo. So there is geopolitics hapa. Wewe dakika moja unaweza kawa rafiki yetu na dakika moja unaweza kawa adui yetu. If you align with that, wewe ni rafiki yetu, tutakupamba, tutakusifia, it doesn't matter. Saudi Arabia ni mtu wao mkubwa sana ambaye wamekuwa na msupport. Kuna issue ya Khashoggi ambao sitaki kuiongelea lakini inajulikana. Kuna issue ya Yemen ambao jeshi la Saudia liko pale, lakini kuna human rights. Juzi Mungu ndo anaijua kama ni sahihi au sahihi, lakini haijawahi kutokea execution ya watu wengi. 82 people have been executed in Saudi Arabia. Mungu ndo anaijua kama ni halali au sio halali, sawa. Lakini kutokana na Western countries ile ni that's violation of human rights. Lakini since sisi tunahitaji mafuta yako, we need you to pump oil ili mafuta yashuke, hiyo tunakaushia, we are not talking about it. Lakini the moment hatukuhitaji, tuta disclassify your files, wewe ndio ulimuua Khashoggi. Unajua kwamba Joe Biden alikuwa haongei kabisa na Mohammed bin Salman, alikuwa haongei naye kabisa, na hiyo ameichukua kwa mrithi wake ambaye ni Barack Obama. Sawa, yeye anaongea kabisa na mshua, lakini since Mohammed bin Salman is the one who's running everything, and sasa hivi wanahitaji kwake, wako tayari kwenda nani kwa, lakini so geopolitics now is shifting. Umeona? Angalia Pakistan, nchi 20 za Europe kwa pamoja zimemwandikia Imran Khan kwamba unatakiwa, you are supposed to kumcondemn Putin na vitu kama hivyo. Sitaki kuongea kwa nani, lakini naomba watu waingie kwenye internet wafanye research, wasikie jibu alichowajibu Imran Khan. Kamaliza tu hapo, sawa. Kwenye nani yake, kwenye bunge lake wamempigia kura, wameleta referendum ya kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Do you see how geopolitics are playing? Africa, sawa, kila siku wanang'ang'ania kwamba sisi we are supposed to condemn. Kuna kitu kinaitwa freedom of speech na kuna kitu ambacho ndo ambacho hata Ukraine ina apply kwamba is a sovereign country. When you are a sovereign country, you are free to do whatever you want. Ukitaka kujiunga NATO sawa, ukitaka kujiunga na Mrusi sawa, ukitaka kuweka risasi, ukitaka kuweka bomu, that's nani sawa, as long as it aligns with us. The moment you don't align with us, sasa hivi nyinyi mnatakiwa kwamba mukondemn kinachotakiwa pale, hamna uhuru wa nyinyi kuwa. Na ndio maana wakati wa George Bush anavamia Afghanistan akasema you are either with us or against us, there is no neutral. Sawa, lakini ukirudi huku nyuma kuna nchi ambazo zilikuwa neutral. Finland was always neutral, Sweden was always neutral. So there is a lot of geopolitics na haijawahi kutokea unafiki ambao ni wa dhahir kama ambao umewahi kutokea sasa hivi, especially in Europe. Sawa, wakati vita vinatokea vya Syria, Rais Prime Minister wa Poland alisema hatuwezi tukapokea refugees wa kutoka Syria na wa kutoka North Africa. Umeona alivyo specify wa kutoka Syria ambao ni Middle East na kutoka Africa. Sawa, wakati hii vita vimepokea, Prime Minister wao anasema hawa ni watu kama sisi, wanaishi kama, yani ni mtu ambaye unaweza ukaishi naye jirani na usihisi hata kama ni mtu tofauti. Sawa. Prime Minister wa Bulgaria alisema wakati wa vita vya Syria akasemaje? The moral thing, sikia ile neno moral, yani jambo la kiungwana la hawa refugee kufanya ni kutokuja kwetu kwa sababu hatutawapokea. Sawa, lakini sasa hivi wamewapokea kwa sababu gani? Alafu sikia psych profile yangu, ukiingia CNN, ukiingia BBC, sikia wanavyosema. Wengine wanakuambiaje? These are people with blue eyes and blonde hair. Umeelewa? Unaona profiling yao kwamba hawa ni kama wenzetu.
Sasa hivi there are new criteria to become a refugee. Unatakiwe na hapa juzi na wewe usha post SNS iliposti jinsi kulivyokuwa kuna ubaguzi mkubwa wa rangi ambao uko Ukraine. Kuna watu weusi na watu wa nje walikuwa waruhusiwi, lakini wameshapokea over 2 million. Wamewapokea, wanawapa health benefits, wanawapa makazi, wanawapa kazi, wanawapa kila kitu. Lakini the same people ambao walivyotokea refugees wengine walikuwa hawapokei. Na hii naongea na wewe, achana na watu wa media, unaweza ukasema wanaongea kwa binafsi. State members, Poland, mwakilishi wao wa kwenye Europe alisemaje? Nimefungua nyumba yangu, niko tayari kupokea hawa watu waje wakae kwangu. Criteria yao wanakwambiaje? Wanakwambia these are people with Instagram. Sikiliza nachokwambia, it's exactly what they're saying. These people have Instagram accounts and they watch Netflix. Kwa hiyo ni wenzetu. Yani haijawahi kutokea katika hali ambayo jamaa wametoa the white gloves. Right now they don't care anymore. They don't, yani kwamba the double standards kuanzia kihalali, ukija kwenye mambo ya kivita, kwa nini huyu anavamia, kwa nini huyu havamii, na ukija katika kupokea wakimbizi, it's black and white. Na naomba watu waelewe kitu kimoja, naongelea policy makers, wale ambao wana make policy, lakini hawa watu wa kawaida, wa Marekani wa kawaida, Europe, they are very nice people. Nimekutana nao, nimefanya nao kazi, so they are very nice people. Naomba watu wasichanganye the policy makers. So this double standards and this racial profiling is systematic, yani iko kwenye system kabisa ya viongozi wao wa kule juu. So mimi mnatakiwa muelewe kitu kimoja, si support mtu yeyote wala si support vita. Mimi ni mpenzi wa vitu vya kivita, lakini what I'm 100% against is double standard. That's one thing that I'm against.
Sawa, na nibaki hapo hapo kwako nikuulize na swali hilo hilo Jim utalifafanua pia. Jinsi ambavyo Putin anaitreat hii vita. Well, bado tunaona kupitia media za nje, sio? Za Western. Uhuru wa vyombo vya habari ni sasa hivi kuna direction ya kuripoti vita vya Ukraine, na hawatakiwi kuita vita, wanatakiwa kuita ni special
Invasion.
Military operation.
military operation, sio?
Okay, kwa Russia yani.
Kwa Russia wanaita hivyo.
Okay, yeah. Huh?
Jinsi ambavyo TV zao, kuna vyombo vya habari binafsi vingi tu vimefunga wafanyikazi. Kuna sheria imepitishwa tayari kwamba ukiongea uongo kuhusiana na vita, kwa maana kusema mazuri kuhusiana na Ukraine tayari ni kosa. Hizo ni dalili za udikteta.
Okay.
Putin kufanya hivyo, hiyo ina maana gani?
Kukandamiza free speech ni kosa. Iwe ifanyike Russia, ifanyike UK, ifanyike Tanzania, ifanyike Brazil, ni kosa. So it doesn't matter kwamba as long as ina kichwa cha habari cha jina la mtu fulani. So popote itakapofanyika it applies the same, ni kinyume na nani. Sawa. Ila ndo maana ninasema kuna as long mimi I'm against one thing. Unapokataza, unapomwambia mtu usipande ule ukuta, alafu wewe ukaja ukapanda ule ukuta, is something very wrong. Nadhani unamjua Julius Assange ambaye yuko ndani, ambaye ni mtu ambaye hajawahi kushindwa any court battle katika information zozote ambazo amezitoa. Sasa hivi yuko ndani for how long? Ameshahukumiwa, lakini mtu alikuwa anatoa details ambazo zilikuwa zina expose maovu ya baadhi ya watu. So how do you call that? Ni suppression of free speech. Sawa. So kinachofanyika kule, popote kitakachofanyika, ukandamizaji wa taarifa za habari and free speech and everything, as long as it's not biased, as long as kwamba ni ukweli unaotoka, ni makosa anyway inapofanyika. Yes.
Jimmy.
Kwanza kabisa kabla sijaenda mbali kuhusu Julian Assange aliyomwongelea. Julian Assange mtu wa WikiLeaks, wasiomjua ni mtu ambaye alisema, alitoa wanaziita high classified information ya Marekani, mambo mengi mabaya wanayofanya, lakini pia mambo yao ya ndani. That's wrong. Hiyo inaitwa espionage na ni kosa, unahukumiwa vizuri tu. Yaani kutoa hata leo hii mtu akitokea akatoa intelijensia ya taarifa za kiintelijensia za Tanzania kwenda kwa nchi nyingine, hilo ni kosa. Sawa. Kwa hiyo walikuwa yeye anajiita whistleblower, alitoa mabaya anayofanya, lakini pia alitoa vitu ambavyo ni mlolongo na mwenendo wa kazi za intelijensia za Kimarekani, which is wrong. That's very wrong. Every country will Jail you. Hicho sawa. Kwanza hamna nchi ambazo zinaminya sana haki za binadamu na uhuru kama nchi za komunisti zote. Nikwambia leo uniambie nchi ambayo ni ya kikomunisti na inajali haki, uhuru wa kujieleza, freedom of speech na haki za binadamu ni chache sana. Ndugu yangu amesema vitu viwili vitatu, naomba nivigusie pia. Muammar Gaddafi alikuwa ni one of the best leaders in terms ya maendeleo, kimaendeleo ya Libya. Lakini kuna vitu alivifanya na kuna kitabu kizima mimi ninachona ni soft copy, tamtumia hata ndugu yangu, inaelezea ujasusi alioufanya na activity ngapi za ugaidi alijihusisha nazo pia. Ninaomba tu niseme kwamba ni propaganda. Lakini Gaddafi pia alishawahi kuruhusu mamia ya watoto wa shule waje washuhudie execution ya mtu ananyongwa. If your YouTube unaweza ukaenda kuangalia kwenye YouTube, unaona how cruel serikali inaweza kuwa. Uongozi wa nchi, head of state ni ofisi, ni taasisi. Ndugu yangu amesema kwamba kuna watu ambao Marekani wanaangalia huyu akiwa naye poa, baadaye anabadilikia na kwa ofisi huwezi kugoma nao mwanzo mwisho. Sawa? Kama ile ofisi ambayo kwa muda huo unafanya nao kazi, head of state au taasisi, I mean taasisi ambayo kwa muda huo umejiaffiliate katika kazi fulani na ina matokeo yako. I don't think if it's a bad thing kujiunga nao, that's okay to do that. Lakini pia kuna watu wengi sana wameuawa kwa sababu ya serikali ya kikomunisti ya Kirusi. Watu wengi. Alexander Litvinenko, yule spy aliyeuawa ambaye amefanya kazi na Putin. Kuna mtu anaitwa Anna alijaribu tu kufanya wanaitaga investigative journalist, ni uandishi wa habari wa kidadisi za kiuchunguzi.
Za kiuchunguzi. Yeah.
Aliuawa, alikutwa ameuawa kwenye lift Anna. Lakini pia kuna wanasiasa kama wawili pia walihoji kwamba kwa nini hii issue imekuwa hivi, kwa sababu kuna watu wanahisi kwamba Putin alihusika katika kufanya ile ku create attention ya Chechnya. Kipindi hicho yeye na Chechnya walikuwa hawapatani, ili kuwapa blame Chechnya. Kwa hiyo hamna nchi ambazo zinaminya uhuru kama nchi za communist. Hiyo tutabishana, tutaongea, lakini that's the truth. Na hamna nchi ambayo imekuwa huru mfano kwenye kidemokrasia kama Marekani ambayo inashutumiwa leo. Lakini pia jukumu la kufanya dunia kuwa sehemu salama sio la Marekani. That's the way, that's the place where we get it wrong. Tumemwachia Marekani. Yaani tunamwacha Marekani akifanya hivi tunasema hapa akafanya sawa, hapa akafanya vibaya. Sio jukumu lake. Ni yeye tu kaamua kujivika majukumu. Lakini kama nchi kama maybe Guinea Bissau inaweza kwenda kuweka budget nyingine, extra budget, kufanya kwamba bana tuna issue fulani ya vita tukasaidia, they can still do it. Kuna nchi nyingi nyingi nyingi, lakini Marekani amekuwa spearhead kwa sababu moja, ni mtu ambaye teknolojia anayo kubwa na ana budget kubwa pia. Kwa hiyo siku zote tunamuona. Kwa hiyo kuliko sisi kukaa nyuma na kusema kwamba hapa kakosea, hapa kapatia, ni vizuri dunia kama dunia ingejiengage hizo zote basi zisingekuwepo, kwa sababu tumemwachia yeye cha majukumu. He has a room to choose kwamba sasa hivi nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba uchafu wa Marekani upo. Marekani sio msafi. Uchafu wake upo. Na ni tukianza tukasema hata tutashangaa hata nchi ndogo kama Latvia na uchafu wake. Utashangaa tusema, Latvia imefanya hivi. Lakini we are dealing with what is on our table currently. Tunaongea tuna deal na kitu ambacho kipo kwenye meza yetu. So far so good. Nimependa dunia ilivyo condemn invasion ya Ukraine. Imelaani sehemu kubwa ya dunia, unless ni propaganda nyingine hiyo, lakini kwa ambacho mimi nimekiona imelaani. Lakini pia wamewapa msaada ambao of course hawaja engage militarily, wanawapa msaada vifaa, fedha na kadhalika, na other humanitarian aids, which ni kitu sahihi katika dunia ya leo ya karne ya 21. Tusingetegemea tuishi kama karne ya 19 au 20 huko, kwamba nchi moja inaweza ikaamua chochote kile ikafanya. Kwa hiyo kuhusu haki za binadamu, the number one countries ambazo hazijali kabisa hizo haki za binadamu ni hawa wa communist. Alexei Navalny amefungwa, ni mtu wa upinzani. Obama alikuwa ni mpinzani tena mwenye ngozi nyeusi, hatujawahi kusikia amefungwa, hatujawahi kusikia akawekewa sumu. Lakini mataifa mengi tunasikia kafa sumu. Yaani tunajua kabisa this is There's a room for foul play, lakini of course tunataka tukaiprove, lakini tunajua bana hii hichi ni kitu fulani, kwa sababu kuna haki pia kama nchi ni ya vyama vingi, kuna haki ya watu kucontest for leadership. So Putin ameidecapitate nchi yake, imekuwa na kichwa kimoja tu kwamba bana nikisema mimi haruhusiwi kuhojiwa, haruhusiwi kuulizwa hichi kimefanyaje, na skendo zake pia nyingi tu za ubadhilifu wa fedha. Alipokuwa ni mshauri wa meya wa St Petersburg, Anatoly Sobchak. Kwa hiyo ana mambo yake mengi. Tukisema tukianza kuangalia individuality, kila mtu ana mambo yake. Biden ana mambo yake, Bush ana mambo yake, lakini kama taasisi ya uongozi wa nchi, lakini pia kama nchi husika, kuna vitu ambavyo Putin anafanya ambavyo hamna mtu mwenye akili timamu na anajali utu atakubaliana navyo.